Hapa ndipo nilipo, hapa ndipo ninapopatikana. Jiunge nami tena katika kipindi hiki cha Tujifunze Kiswahili ili niweze kukueleza kuhusu hali za nge, ngeli na ngali. Kama kawaida, niite Bwana Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima hapa jijini Nairobi. Na leo tutatazama hali za nge, ngeli na ngali. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki na kutarajia mwanafunzi uweze kueleza matumizi ya nge, ngeli na ngali katika sentensi. Tarajia kwamba kufikia mwisho wa kipindi hiki pia uweze kutunga sentensi sahihi kwa kutumia nge, ngeli na ngali. Mpenzi mwanafunzi, nge, ngeli na ngali katika sentensi huonyesha hali ya kutegemeana kwa vitendo viwili. Huonyesha hali ya kutegemeana kwa vitendo viwili ambacho kitendo cha kwanza kinategemea cha pili. Hivyo ikiwa kitendo cha kwanza kikutendeka, basi cha pili vile vile hakikutendeka. Kwa mfano, ningekuwa na pesa ningenunua gari. Hapo tumetumia nge. Tunaweza iandika upya tukitumia ngeli. Tukasema ningelikuwa na pesa ningelinunua gari. Au tukaiandika kwa kutumia ngali, tukasema ningalikuwa na pesa ningalinunua gari. Katika sentensi hizi tatu ni bayana kuwa kitendo cha kununua gari hakijatendeka kwa sababu kile cha kuwa na pesa hakijatendeka pia. Viambishi hivi nge, ngeli na ngali hutumika katika sentensi kuonyesha hali ya masharti. Hivyo si ajabu kuambiwa uzitumie katika sentensi na hiyo sentensi iwe katika hali ya masharti. Hivyo nge, ngeli na ngali, mpenzi msikilizaji, pia ni viambishi vya hali ya masharti. Tuache tutazame kila moja. Nikianza kwa kutazama hali ya nge na ngeli. Hali ya nge na ngeli. Nge na ngeli huashiria kuwa japo tendo hakijafanyika, kuna uwezekano wa tendo hilo kufanyika au kutendeka. Kwamba japo tendo lenyewe halijatendeka, kuna uwezekano la tendo hilo kutendeka. Kwa kifupi tunasema kuwa nge na ngeli huonyesha uwezekano wa tendo kutendeka. Kwa mfano, ungesoma kwa bidii ungepita mtihani. Ina maana kuwa hukusoma kwa bidii na hukupita mtihani. Hata hivyo, kuna uwezekano yako ya wewe kusoma kwa bidii na kupita mtihani. Tanbihi. Nge hutumika katika usemi wa taarifa pia. Na wakati huu nge inapotumika katika usemi wa taarifa huwakilisha ta ya wakati ujao. Kwa mfano, nitaenda Nairobi kesho, baba alisema. Nitaenda Nairobi kesho, baba alisema. Katika sentensi hiyo tunaweza ibadilisha kutoka kwenye usemi halisi hadi usemi wa taarifa. Na tutasema vipi katika usemi wa taarifa? Tutasema kuwa baba alisema kuwa angeenda nyumbani siku ambayo ingefuatia. Baba alisema kuwa angeenda nyumbani siku ambayo ingefuatia. Ile nge katika angeenda na ile nge katika neno ingefuatia imewakilisha ile wakati ujao ta. Hivyo hiyo ni matumizi nyingine ya nge, kando na kuonyesha masharti inayowezekana. Tazame hali ya ngali. Ngali huashiria kuwa vitendo vyote viwili vinavyotegemeana havikufanyika wala hakuna uwezekano wa vitendo hivi kufanyika. Yaani ni hali ya majuto. Hivyo ngali huonyesha hali ya kutowezekana kwa tendo kutendeka. Kwa mfano, ukapata sentensi kama vile ungalisoma kwa bidii ungalipita mtihani. Ungalisoma kwa bidii ungalipita mtihani. Katika sehemu hii inaonyesha kuwa hakuna uwezekano wa tendo hili kutendeka. Hakuna uwezekano wa wewe kusoma bidii na kupita mtihani. Hivyo hakuna uwezekano wa tendo hili kutendeka. Tanbihi pia. Kwenye tanbihi tuseme kuwa ngali hutumiwa kama kitenzi kisaidizi. Kwa mfano, unaweza ukapata sentensi kama vile wanafunzi wangali wanasoma darasani. Pale wangali ni kitenzi kisaidizi kinachosaidia kitenzi kikuu wanasoma. Ngali pia inaweza ikatumika kama kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kwa mfano, tukaondoa Kitenzi kikuu tukasema wanafunzi wangali darasani. Unapoondoa kitenzi kikuu pale, ngali sasa, wangali itasalia sasa kuwa kitenzi kishirikishi kikamilifu. Unaposema wanafunzi wangali darasani, wangali pale ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Tanbii nyingine ambayo tutapeana leo ni kuwa ni kosa la kisarufi kuchanganya matumizi ya nge, ngeli na ngali katika sentensi moja. Ni kosa la kisarufi kuchanganya matumizi ya nge, ngeli na ngali katika sentensi moja. Kwa mfano, ni kosa kusema ningelima shamba ningalipata mazao. Ningelima shamba ningalipata mazao. Sentensi hii inaweza ikasahihishwa mara mbili kama ifuatayo. Unaweza sema ningelima shamba ningepata mazao. Sasa utumie nge hadi mwisho. Au ukasema ningalilima shamba ningalipata mazao. Hivyo unaweza isaisha mara mbili. Tazame matumizi ya nge, ngeli na ngali katika hali kanusho. Kiambishi si hutumiwa kukanusha nge, ngeli na ngali. Kwa mfano, wangalituona wangalitusaidia. Wangalituona wangalitusaidia. Sentensi hii tunaweza ikanusha kwa kusema wasingalituona wasingalitusaidia. Wasingalituona wasingalitusaidia. Au kasema wasingetuona wasingetusaidia. Au kasema wasingelituona wasingelitusaidia. Katika hali kanusho, mpenzi mwanafunzi, ni muhimu kutambua kuwa nge, ngeli na ngali huleta dhana au maana ya tendo tayari limetendeka. Kuwa tendo tayari kushatendeka na madhara yake yameonekana tayari. Kwa mfano, nisingekuwa na pesa nisingenunua gari. Au kasema nisingelikuwa na pesa nisingelinunua gari. Au kasema nisingalikuwa na pesa nisingalinunua gari. Sentensi hizo zote tatu zinaonyesha kuwa tendo tayari limetendeka, yaani lile tendo la kuwa na pesa lishatendeka na tendo la kununua gari lishatendeka. Yaani mtu huyu tayari ashanunua gari kwa vile alikuwa na pesa. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki, mpenzi msikilizaji, unaweza kukumbana na maswali kama yafuatayo. Kwanza, unaweza kuulizwa unganisha ili kuunda sentensi moja changamano. Unganisha ili kuunda sentensi moja changamano, ukapata sentensi kama vile maji yalijaa, maji yalimwagika, maji yalijaa, maji yalimwagika. Katika sentensi hii basi, natarajia uweze kutambua kuwa katika sentensi hii tendo tayari lishatendeka. Hilo ni swali ambalo unafaa ujiulize kabla ya kujibu swali hili. Tendo tayari lishatendeka hapa, tayari maji yashamwagika. Hivyo basi, ikiwa maji tayari yashamwagika, basi itabidi utumie nge, ngeli au ngali, lakini katika hali kanusho. Hivyo jibu lako liwe vipi? Jibu liwe hivi: maji yasingalijaa yasingalimwagika, au maji yasingejaa yasingemwagika, au maji yasingalijaa yasingalimwagika. Unaweza kukumbana pia na swali kama vile tunga sentensi ya masharti inayoonyesha kuwa tendo tayari limetendeka. Tunga sentensi ya masharti inayoonyesha kuwa tendo tayari limetendeka. Katika sehemu hiyo pia unafaa ugundue kuwa unaambiwa sentensi hiyo ya masharti, na tunafahamu kuwa nge, ngeli na ngali huonyesha hali ya masharti, lakini mtego upo kwenye pale wanaposema tendo tayari limetendeka. Hivyo pia utatumia hali kanusho, utatumia nge, ngeli au ngali, lakini katika hali kanusho. Hivyo natarajia utunge sentensi yoyote yenye nge, ngeli na ngali, lakini katika hali kanusho. Kwa mfano ukasema nisingekuwa na uwezo nisingejenga nyumba, nisingekuwa na uwezo nisingejenga nyumba. Swali la tatu, unaweza ukaulizwa kuwa tofautisha kati ya mtoto angeamka mapema angepewa uji na mtoto angaliamka mapema angalipewa uji. Mtoto angeamka mapema angepewa uji na mtoto angaliamka mapema angalipewa uji. Sehemu ya kwanza, sentensi ya kwanza inaonyesha uwezekano, ili hali ya pili kama mnavyoona inaonyesha hali ya kutokuwa na uwezekano, yani hakuna uwezekano wa tendo hilo kutendeka. Swali la nne na la mwisho, unaweza pata swali kama vile Ukicheza utachapwa. Andika upya ili kuleta dhana ya uwezekano. Ukicheza utachapwa. Andika upya ili kuleta dhana ya uwezekano. Tambua kuwa tayari wametumia ki ya masharti. Ki ya masharti. Hivyo sentensi hii katika hali ya masharti. Na sasa unaambiwa uiandike upya ukitumia masharti yanayoonyesha uwezekano. Hivyo unafaa utumie nge au ngeli. Useme ungelicheza, ungelichapwa, au ungecheza, ungechapwa. Kama kawaida, hakuna refu lisilo na mwisho, kwani kila kitu kina mwisho. Natumai kuwa tutaonana katika kipindi kijacho. Asanteni sana kwa kumakinika na kwa wasikivu katika kipindi hiki chote. Mimi wenu Bwana Ogello.